Chuse.
Eh?
Niitie nani? Muite Mpemba.
Oa Mpemba.
Unajua yani simuamini kabisa.
He, kwa mashangambwali yake.
Simuamini kabisa. Sikiza nikwambie kitu ndugu yangu, sawa? Wewe unajua sina mdogo mwingine wa kiume zaidi yako.
Ndio.
Na unajua ninavyokupenda kakako. Sikiliza nikwambie kitu. Tabia zako naomba na kuomba, niko chini ya miguu yako. Nimekupokea kwa mikono hii.
Miwili.
Hakuna mtu yoyote ndugu yako yoyote anayekutaka. Nasema uongo Chuse?
Ah, hiyo ni ukweli kabisa na ni uhalisia.
Kwa hiyo sasa nikwambie bana, nachokuomba mtaani hapa mimi naheshimika. Watu wananiheshimu. Sijui umenielewa vizuri? Sisi tunatoka. Habari zako wake za watu, eh? Habari zako watoto za watu, na kuomba. Umefukuzwa Pemba kwa sababu ya mke wa mtu. Sisi tunatoka tunarudi usiku.
Sasa mimi nataka nikwambie kitu braza mkubwa, na Chuse mtoto wa shangazi Zuena. Unisikia hizo tabia mimi ninaziacha.
Kwa nini uwe kama Chuse? Mbona sije kusikia hata nini, nimekaa naye huu mwaka wa tatu. Sije kusikia tabia kama hizo.
Yaani asichokijua tu, yani kwamba hii sio Pemba, hii ni bara.
Yuko busy na kazi.
Na kama ni bara, kuna matukio fulani hivi, yani ukichukua wake za watu, watu wala hawakuendei kwa mganga. Yaani anachokufanya yani ni kutokuomba maji.
Utakuja kunitia aibu mimi hapa.
Yani utashindwa kuomba maji. Na wakati huo sisi hatupo.
Oe, tusipoteze muda. Nakuomba. Sitaki lawama na mtu.
Mimi ninabadilika, ni mtu mwingine kabisa. Ninarudi kwenye dini yangu.
Tuondoke. Tuondoke.
Sio na wasiwasi kabisa.
Ah, ni hayo tu, ni hayo tu.
Nishaacha hizo tabia, ningetaka kufa kwetu tu. Wanangu.
Sikwambie mtu. Mpemba mdogo wangu kazidi.
Mpemba changamoto sana.
Lakini inawezekana ikawa kajirekebisha.
Sijui, mimi sina imani naye.
Simu inaita hiyo. Simu inaita hiyo.
Nimeweka silence ila vibration nyingi.
Nani?
I'm sure.
Okay. Pokelea.
Bosi. Sasa mzigo kesho. Kwa maana kesho sisi ndo tuje saa 1. Basi sawa, hamna tatizo bosi. Hamna tatizo, tutakuja muda huo. Tutakuwa tumeshawasili hapa mapema sana.
Mimi nilijua. Nilijua. Jinsi ya upigaji wake simu nilijua kabisa hii kazi leo ifanyike. Tuanze tu asubuhi, tunajua masuala ya kazi.
Sema tumechoma sana.
Sio mbaya, hatujafika mbali.
Niko na uhakika kabisa tunapiga hela leo.
Tuanze tu bora twende tukaangalie mitikasi mingine.
Si unajua tena mimi ni mke wa mtu.
Sasa mke wa mtu kwani wewe unakufuri?
Ha.
Wewe hujui kama mke wa mtu ndo mtamu hasa? Halafu ninachotaka kukwambia ukiingia humu ndani, haki ya Mungu niamini mimi utaenjoy. Mimi ni mtaalamu wa hayo mambo kweli vile.
Na hata nikiingia huku mtu asijue, maana mume wangu ni mkali.
Hajui mtu na kuahidi vile na kuapia. Kwanza si rekodi. Msirie tu mimi na wewe tu. Unisikia?
Kweli?
Kweli tuondoke sasa hivi. Twende tukapate nguo.
Haya, wewe uende nayo. Mwende wapi? Hivi dada. Eh? Mume wako akukosea nini? Mpemba mdogo wangu, Mpemba mdogo wangu. Eh? Hivi unalana?
Brother waniharibia.
Hebu nenda, naomba. Kaolewa, hajamaliza hata mwezi hajamaliza.
Afu na wewe una hata haya rafiki yangu, ndoa mbichi unaparamia paramia watu wapya wa mtaani.
Kuwa na aibu.
Afu huyu bwana wake si ndio yule mshikaji ambaye tunapiga naye madili?
Ndio yule yule, niambie mimi atanielewa vipi?
Au jamaa ameayushwa sana.
Hivi mimi nimekosea nini ndugu yangu? Si tumetoka tu hata dakika 10 20 sijui hazijamalizika unaleta mambo haya.
Ni wa moto sana.
Oya, angalia mimi sitaki.
Eh?
Sitaki, siwezi. Utakiwi Pemba, utakiwi Zanzibar, Tanga kwa mamako mdogo, utakiwi rafiki yangu.
Kote amemsusa.
Nimekuchukua mimi kaka yako unakuja kuniletea mimi mambo ya hivi.
Mimi labda nimsaidie tu kitu kimoja. Ngoja nikamtolee mizigo yake.
Ndio.
Ah, mtoto wa shangazi usinifanyie hivyo.
Hebu mtolee, njoo.
Usifanye hivyo hapo
Twende.
Brother wataniua mie kule.
Twende, twende,
Wanda kuniua. Haki ya Mungu mimi wataniua kule.
jinsi alivyokuwa boya eti unaniharibia.
Twende, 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 twende.
Usinifanyie hivyo mtoto wa shangazi yangu.
Twende. Wewe vipi wewe?